Okay, sawa. East Africa, Komando wa Yesu anatambulika vipi?
Nashukuru Mungu.
Aya.
Ya, kuna mahali nikienda huwa najiuliza hivi kumbe na huku wananifahamu. Ya, lakini asilimia kubwa niseme Kenya ndo namba moja.
Si mchezo. Okay. Tukienda kwenye dashboard ya YouTube, kuna sehemu inaonyesha taifa gani linaongoza kumwangalia fulani, kumfuatilia. Wewe ukiingia pale ni taifa gani ambalo linaongoza zaidi?
Kenya.
Kenya ndo wa kwanza. Tanzania wangapi?
Wa pili.
Wa pili. Okay. Una ndoto za kwenda nchi gani hivi karibuni?
Nchi yoyote.
Yoyote.
Yeah.
Hakuna ulioipanga kwenye akili za kibinadamu.
Marekani.
Marekani, USA, ladies and gentlemen. Hello. Na mpango wa kolabo na mwimbaji wa nje ya nchi ya Tanzania ni nani ambaye unamfikiria zaidi?
Kwanza ikitokea tu nitafanya kolabo na mwimbaji yote, kwa sababu kwanza mimi huwa siamini katika kolabo, nikwambie tu ukweli.
Oh yes. Okay. Hiyo tunamaliza kabisa.
Siamini katika kolabo. Yes.
Hatuamini sisi kwenye kolabo. Tuna na
Siamini. Mimi sifanyi kolabo kwamba kupitia yule ndo mimi ning'ae. Yaani hicho ndo huwa siamini katika hiyo.
Ah, hey, si ndo sasa hatuamini.
Si kwamba sitaki kufanya kolabo.
Ah, unafanya ila tu kwamba sio kipaumbele.
Yes. Sio kipaumbele.
Lakini kiakili tu za kibinadamu wakati unakuwa mpaka hapo ulipofika, mwimbaji gani unampenda hata kama unakaa unamwangalia wa nje ya nchi ya Tanzania?
Huwa nampenda huyu anaitwa Solomon Mukubwa, nampenda.
Hapo Kenya.
Hapo Kenya.
Okay.
Ya, nampenda Tumaini, aliimba ni Sizame Yesu. Yaani napenda tu waimbaji ambao wanaimba rohoni kifupi.
Pastor Tumaini. Oh yes.
Yes.
Upo Kenya hapo.
Yes.
Unapenda nyimbo za Kiingereza kwa maana ya R&B, worship songs kama kina Don Moen na wengine. Huwa unazisikiliza kwanza na unazipenda?
Nasikiza sana tu. Napenda.
Okay. Sebene, una mpango wa kutuletea sebene
Napenda. Nafikiri inayofuata ni Sebene.
kabisa, Komando?
Kabisa.
Unajua kudance?
Mimi niko vizuri sana.
Nikija nyumbani kwako pale kwenye friji, kitu gani ambacho siwezi kukikosa?
Juisi ya matunda.
Every day.
Kila siku.
Wow. Nini kazi kubwa ambayo unamsaidia sana mke wako ukiwa home?
Kupika.
Unajua kupika?
Ndio.
Du, hatari sana. What about kufua?
Mimi kufua hapana.
Mambo ni matamu sana mtazamaji wa Church Breakfast, naamini kabisa kwamba unaendelea kuenjoy na mambo mengi mazuri. Tunawezeshwa na ngome ya Yesu Kristo kuhakikisha tu ya kwamba unapata kuwafahamu waimbaji na watu kadha wa kadha. Niko na Komando wa Yesu na Jumapili hii ni nzuri mno, tamu mwa, so mwa. Unatakiwa ufike ngome ya Yesu Kristo, kutane na baraka zako kwa namna ya kipekee. Na Hekenya, saluti kwako mtazamaji, kwa sababu wewe ni moja kati ya watu muhimu sana. Una uhusiano gani na mashabiki zako? Uko nao karibu au
Ya, niko nao karibu. Afu huwa na wanyenyekea sana kwa sababu ya sana sana sana.
we? Si mchezo. Huwa unajibu DM?
Ya ndio, sana.
Okay. Mara ya mwisho kuingia kwenye YouTube channel yako ni lini?
Kila siku.
Every day. Today umeingia.
Kila siku. Kila siku lazima nichungulie kila siku.
Tuna view wangapi kwenye Sina Uende mpaka hivi sasa?
Sina Uende naenda kwenye 300,000.
We, wakati huo yamebadilika.
Yes. Milioni 17.
Du, si mchezo. Bango ni kubwa sana. Ulishawahi kupokea tuzo yoyote katika uimbaji wako?
Ya, nishawahi kupokea ya YouTube.
Oh yes.
Ya, hizi zingine sijawahi kupokea.
Okay.
Kuna ambao nilipigiwa simu nikaambiwa umeshinda, lakini niliposema kwamba mnitumie haikuja, akatangazwa mtu mwingine.
Sawa, Komando, tunapoelekea kumalizia, natamani kufahamu nini ambacho upendezwi nacho, ukipendi, unakichukia sana kwenye ulimwengu wetu huu wa gospel. Napiga na magoti. Nini ambacho hupendezwi nacho katika ulimwengu huu wa gospel, Komando?
Sipendi utimu.
Utimu umekuwaje, Komando?
Namaanisha kuna watu wanawaamini waimbaji fulani.